Na mtazamaji, katika kisa cha kutamausha, mwanamke mmoja katika kijiji cha Kambi ya Juu eneo la Waso, kaunti ya Isiolo, ameuawa kwa njia ya kutatanisha na baadhi ya viungo vyake vya mwili kunyofolewa. Kulingana na wakazi, mwili wa mwanamke huyo ulipatikana mapema hii leo ukiwa umenyofolewa sehemu zake za siri. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Ibrahim Karanja, kisa hiki kimewatia wakazi wa hapa kiwewe. Tunakutahadharisha mtazamaji kwamba baadhi ya picha huenda zikatatiza.
Ni taswira iliyowatamausha wengi katika kijiji hiki cha Kambi ya Juu, kaunti ya Isiolo. Hali ikiwaingiza uoga wakazi wa eneo hili wakitafakari kifo cha unyama na uchungu alichokipitia mwanamke huyu. Ni mauaji ya kishetani, ni mauaji ya kikatili, ni mauaji ambayo wanyama hayawani watashindwa kulitekeleza.
Kando na mwili hapo, sehemu za siri inaona mtu alikuwa uchi kabisa, inakaa mbaya, alafu mara iko kando, imetolewa mpaka mara iko kando. Tunauliza, hii ni mtu alifanya hivi ama ni sheitani?
Wakazi wenye kiwewe wakieleza kuwa hii si mara ya kwanza kwa vitendo vya kikatili kama hivi kufanyika. Hata hivyo, wakisisitiza kuwa kisa hiki ndicho cha kutamausha zaidi. Je, kuna uwezekano wa vitendo vya kishirikina kuendelezwa katika eneo hili?
Last month kuna incident zingine ilitokea, kuna kijana mwingine alipatikana ameuawa.
Ni jambo moja kutekeleza mauti na ni jambo lingine tofauti zaidi kunyofoa viungo vya marehemu, lakini waliotekeleza unyama huu hawakuhisi ugumu japo kidogo walipofanya dhambi hii. Kwa sasa wakazi wa hapa wanaviomba vyombo vya usalama kujizatiti na kuweka doria nyakati za usiku kuzuia marejeo ya mambo haya.
Tumepiga ripoti kwa polisi na serikali iko hapa kuchunguza hii mauaji imetokana na nini. Huyu mama bila ameuawa ni mauaji ya kiunyama kabisa.
Nikiripotia KTN News, jina langu ni Ibrahim Karanja Mwaura.